Hali gani mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issue ambazo zinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Picha ambayo imeshtua watu wengi ni picha ya Baba Levo na MWIJAKU bana. Hawa watu kwa kweli wanafurahisha sana bana. Picha hiyo bana, watu wengi wamekuja wakaanza kuizungumzia picha hiyo, wakiwemo wadau mbalimbali katika komenti sehemu mbalimbali ambapo imepostiwa picha hiyo. Lakini moja ya mdau mkubwa kabisa ambaye ni Mange Kimambi amekuja na kuiposti picha hiyo kwenye ukurasa wake wa Mange Kimambi hapo na kumvua nguo Baba wa Levo, yani na kuwavua nguo wawili hawa kwa kuandika hivi: MWIJAKU na Baba Levo, MWIJAKU na Baba wa Levo bana. Akaendelea kwa kusema hivi: pipa na mfuniko, Baba Levo boxer zake sijui huwa anazinunua Manzese. Akaweka emoji za kucheka bana, eh? Pipa na mfuniko, Baba Levo sijui boxer zake huwa anazinunua Manzese, eh? Umecheki boxer Baba Levo bana, eh? Kwenye picha hiyo bana, wawili hawa bana wakiwa wamekutanisha matumbo yao. Baba yupo kazini bana. Lakini wadau mbalimbali na wao walikuja wakaanza kuweka komenti zao, kila mmoja alisema ya kwake, na sisi tukasema du, acha tupitie na komenti za wadau baada ya Mange Kimambi kuweka komenti zao. Lakini Juma Lokole naye alikuja akaposti katika ukurasa wake wa Instagram na kusema hivi: watu wazima vileja, watu wazima vileja, akaweka emoji zake za kucheka. Lakini Baba Levo alikuja naye akaweka emoji yake safi kabisa, akaweka emoji ya kucheka. Lakini huyu hapa mdau alikuja akasema hivi: na boxer zao za bukubuku, oh. He, na boxer zao za bukubuku. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: bongo ukiwa hivi ndo unatoboa. Kweli bongo ukiwa hivyo ndo unatoboa. Akaendelea kwa kusema hivi: MWIJAKU alishasema anafanya mambo ambao wabongo wanayapenda, sio kama hajui anachokifanya. Maneno ya mdau hayo, bongo ukiwa hivyo yani kama si unajua. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: Kigoma tuna hasara ya Juma Lokole, Baba Levo, MWIJAKU, hasara mtindo mmoja, mtuombee tu. Akaweka emoji za kucheka, eh? Kigoma, yani watu wa Kigoma leka tuitigite bana, wana hasara ya watu watatu, Baba Levo, MWIJAKU na Juma Lokole bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: mashoga hao, akaweka emoji za kucheka, komenti za waja, Komenti za waja. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: watu wazima ovyo, Watu wazima ovyo. Lakini huyu hapa alikuja akaweka emoji za kucheka akasema hivi: kweli vileja, Kweli ni vileja. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: sasa mbona MWIJAKU hapo mbele pametuna? Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: upuuzi mixer, kujizalilisha tu, wake zao wana moyo, siwezi mwanaume wa hivi kwa kweli, Siwezi mwanaume wa hivi kwa kweli, eh? Eh? Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, alafu mtu anasema ana baba hapo, akaweka emoji za kucheka, eh? Alafu mtu hapo anasema ana baba na yupo kazini baba. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, alianza kwa emoji zake za kucheka, hawa wamenifanya nikumbuke nyimbo ya Jide na Mwana FA, wanaume kama mabinti. Oh? Wanaume kama mabinti. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, da, mbona MWIJAKU kuna ki? Du, mbona MWIJAKU kuna ki? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hii picha nimeiona mara tu lakini sijaizingatia vizuri, hapa ndo naona jamani. Oh. Lakini wadau mbalimbali wameweka komenti zao. Kama huyu hapa mwingine alikuja akasema hivi, ndio maana wanatukanwa watu kutoka Kigoma. Ndio maana wanatukanwa watu kutoka Kigoma. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba sasa walikuwa wanataka kugusana au sasa walikuwa wanataka kugusana au. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, matumbo yamejaa minyoo, matumbo yamejaa minyoo, akaweka emoji zake za kabisa za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba walienda fanya shopping za hizo chupi pamoja. Oho, walienda kufanya shopping. Lakini huyu hapa alikuja akasema wanashindanisha matumbo yao, Wanashindanisha matumbo yao. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa, Safi Online, Asante kwa kuendelea kufuatilia. Hebu weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe, wadau mbalimbali walichokizungumza baada ya picha hiyo ya MWIJAKU na Baba Levo kuzungumziwa na watu wengi. Hebu na wewe weka komenti yako. Je, ni kweli baba yupo kazini au wanajizalilisha tu wao wenyewe? Asante kwa kuendelea kutuamini sisi Safi Online.